Unajua kwa nini unaogopa mafanikio? Utaniambia kwamba mimi napenda mafanikio, lakini sikia nikwambie, kinachoamua ni subconscious mind yako, yani akili yako ya ndani. Umenielewa eh? Akili yako ya ndani ina mazoea gani? Ina tabia gani? Ina hisia gani? Maana hii ndiyo ambayo huwa inafanya mwili wako ufanye maamuzi ya aina fulani, na akili ya ndani inafanya kazi kwa sababu ya mazoea ya tabia ambazo umekuwa ukiingiza kwenye conscious mind, yani akili yako ya nje, yani ubongo ule wa mbele. Kwa kama uzoefu wako umekuwa ni wa kimaskini kwa muda mrefu, maneno yako ni ya kimaskini kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba unatengeneza mazoea ya kimaskini kwenye subconscious mind yako, tabia na hisia za kimaskini, alafu mwili wako kazi yako ni kuchukua hatua automatically. Kwa inawezekana mdomoni mwako hapo unasema mimi napenda kuwa tajiri, lakini nimesema tu mara moja kwa mdomo wako, lakini hisia zako, mazoea yako tofauti na mwili wako unafanya tofauti. Umenielewa? Ndio maana iko hivi, lazima ulazimishe sasa mdomo wako, maneno yako yawe ya kitajiri ili subconscious mind yako, sababu hii hapa haina hatia, haijui chochote kile unachokiingizia inapokea. Kwa ukiingiza maneno fulani kwa muda mrefu, subconscious mind yako inaamini, inazoea, inajenga tabia, inajenga na hisia, mwili wako unachukua hatua automatically. Kwa kama ukijenga uzoefu wa kitajiri, unafanya mwili automatically. Ndio maana jamani, mafanikio ni automatic kulingana na tabia ambayo umeijenga kupitia conscious mind, lakini subconscious mind na mwili wako. Umenielewa eh? Mimi kazi yangu sio kukumotivate. Ukiingia kwenye biashara yangu na kumenta, na biashara yangu unaanza kwa mtaji mdogo wa 195,000 mpaka 500,000, na ni biashara ya kipato endelevu. Unapenda kujua zaidi, na nina project ambayo inakusaidia kuingiza milioni 10 within 5 years to come, ndani ya miaka 5 inayokuja. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billion Ndobandola hapa. Share, like na comment.